Mi kwanza kabisa kabla kuwepo WCB nilikuwa na hustle tu mtaani kama watu wengine ambao wanapitia njia za kuhustle. Lakini kwenye purukushani zangu nishakwenda studio kabla sijajua yani ile muziki, yani uimbaji unahitaji nini na nini. Kuna studio nilipitaga nikaambiwa huyu jamaa hajuagi kuimba, hajui, yani nikataliwa kurekodi na vitu kama hizo. Kwa hiyo nikawaza, nikaskuti, nikasema sasa mbona kama mtaani watu wananisifia naweza kuimba. Nimeenda studio mara ya kwanza, producer akasema huyu jamaa bado inawezekana akawa hana kipaji, sema ana force kuwa kwa mimi kufanya muziki. Kwa hiyo nikakaa nikaskuti, nikaona labda nitafute chuo ambacho naweza nikajifunza iko ambacho kinazungumza kwenye, kwa sababu unajua muziki sio kuimba imba, tunaweza kupanga sauti na vitu kama hizo na nipangilia. Kwa hiyo mpangilio nikawa siujui. Kwa hiyo nikakosa sasa mwelekeo, nikasema jamaa kashana producer, unajua zamani tulikuwa tunaamini sana producer akisema huyu ana kipaji, tunaamini ana kipaji. Kama hana nasema atakuwa hana kweli. Kwa hiyo nilivyoambiwa sina, nikabidi nitafute chuo cha muziki, nikaenda kusoma THT, nikakaa miaka kama 7 hivi. Kama sio 7 5.
Okay.
Nikasoma pale, nikaanza kujua hivyo ambavyo wao wanavizungumzia kwamba si kupanga sauti, sauti ya kwanza, ya pili, sijui nani na vitu kama hizo. Kwa hiyo THT pale tukapewa ruksa ya kutafuta management, kama bwana mtu unaweza kupata mtu akakusimamia na vitu kama hizo. Nikaanza kurudi street kuhangaika kutafuta wapi nitaweza kuegemea. Kwa hiyo nikahangaika. Kuna dancer wa Diamond anaitwa Chupa Junior, yeye ndo alinipigia simu akaniambia, da mwanangu we, mimi nakukubali sana unaimbaga, je una management yoyote kuna mtu anakusimamia? Nikamwambia hamna, hapana, mimi sina mtu ambaye ananisimamia. Akaniambia basi njoo hapa Wasafi, Diamond amepost leo kuna nafasi zimetokea.
Okay.
Kipindi hiko ambacho wananiambia hivyo, tayari mimi nishakutana na Harmonize Street, nishakutana na Rayvanny Street, wana hustle, wako pale pale. Nikasema da, hapo mwanangu, hapo kuna watu wapo, afu mimi au wanangu nikija hapo tutajazana, itakuwa sio poa, tutaonekana nagombea riski sehemu moja. Akaniambia da, oya, kwenye mambo ya riski hakunaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe njoo, labda kuna siku itatukia nikaa namkwepa kwepa na nini, unajua ile kumkwepa kwepa kwamba bwana nitakuja kesho, basi njoo. Yale kwa nita vile kwa spidi, kwa sababu ashawaambia mimi na rafiki yangu anaimba sana kuliko watu ambao wanakuja hapa mnawachukua nyinyi. Unaona bwana, kashawajaza upepo, kwa ilikuwa lazima mimi aniite nini pale nikaimbe. Unaona bwana, kwa hiyo nikahangaika, akaniambia njoo, sijui njoo. Naambia bwana, au maana nauli sina, maana nawaza huko Wasafi nitavaa nini, nitaenda nitakuwa jikwaje, maana najuaga wanapoa sana jamaa. Basi kuna siku tuamka asubuhi akaniambia leo umesema utakuja ama uje? Nikamwambia leo mwanangu sina kitu, sina hata nauli. Akaniambia nauli nakutumia na kulipia na kuelekeza mpaka hapa, wewe njoo.
Okay.
Nikasema la mchizi anania, ngoja niende. Nikaenda pale kweli nikasikilizwa. Badala yake nikapewa nafasi mimi ya kusikiliza watu ambao wanakuja. Ikaonekana labda jamaa anaweza kumsikiza mtu akajua huyu ni mwimbaji wa ukweli ama wa uongo.
Oh, okay.
Kwa hiyo ndo nikaanzia hapo, ndo nilipoanzia hapo kuwa Wasafi, nikaangaliwa kwenye miaka miwili tena nikakaa pale ndo mpaka leo.
Okay, ulikaa miaka miwili kabla ya kutoa single, sio?
Kabla ya kutoa wimbo.
Ya kutoa single. So kuna mazingira gani ambayo Diamond alikuwa anakutengenezea?
Mazingira ambayo nilikuwa natengenezewa kwanza kwenye miaka miwili ambayo nimekaa Wasafi, mwaka mmoja mzima sijakutana na Diamond. Ilikuwa watu wananigadi kama like bwana bosi Simba akija hapo wewe utakaa huku.
Jamani, star ukweli.
Hataki kuona watu hivi na hivi.
Okay.
Tukakaa nikaa anavumilia na nini. Lakini sasa mimi nikaa naongea na Liza, Liza bwana, mimi nimerekodi nyimbo zangu mbili tatu hapa, akija Simba huyu tunapata bahati ya kukaa naye basi. Kipindi kwa Liza naye hajatoka.
Okay.
Hata una play tu anasikia kwa mbali na vitu kama hivyo. Basi akawa naye anakaa ananisikia sometimes ana play, Simba ananisikia, anaona udogo huyu atakuwa na kitu. Basi kaendaenda tukama makazi, kwa nakaa sehemu WCB kuna sehemu ilikuwepo, tukahamia kwingine. Kutoka kuhamia kwingine ndio Diamond akatoa wimbo Utanipenda. Kuna mtu akanitonya akaniambia, da mwanangu wewe bado Simba hajaanza kukusikiza, hajaanza kukutilia maanani, yani hajaanza kudili na wewe.
Okay.
Ametoa wimbo Utanipenda, kuna watu wanafanya hizi covers. Kwa hiyo cha kufanya wewe unaweza pia ukarudia wimbo wake ukaimba, alafu ukautoa akausikia, inawezekana ikakuongezea kitu.
Okay.
Kweli nikafanya, nikaona nikajiongeza, nikafanya pia na video. Nilipofanya video tukaiweka YouTube. Kuweka YouTube kuna inadai hatimiliki inatolewa, lakini ikawa tayari mtaani watu washajua kama kuna dogo kafanya cover wimbo.
Okay.
Sio. Kwa hiyo Diamond akauona ule wimbo. Umekaa ukawa unafanya sana vizuri, ukaanza kunitambulisha watu, ukawa unaona udogo ile kaga hapa sina nini. Ndio siku nilipotoa nyimbo kama leo, baada ya siku 4 ndo nikaenda tena Wasafi. Na nikakutana na Simba, akaniongelesha kauli yake ya kwanza, akaniambia, nimeona wimbo wako, umejitahidi sana.
Okay.
Nikamwambia ila nimekuja nisaidie niweke kwenye YouTube yako kwa sababu hatimiliki sina, unatoka kule. Akaniambia basi poa. Ndio nimeongea naye kwa mara ya kwanza hapo, ndo akaanza kunizingatia, akafungua bendi, nikawa back vocal wake na nini.
Okay.
Vitu kama hizo. Yeah.
Ndio. Sawa. Kuna mengine mengi makubwa itabidi tu nikuulize leo kwa sababu sipati nafasi nyingine, utanivumilia. Mbosso amechukuliwa, yupo WCB, so upo naye wewe pale mnafanya kazi pamoja kina Rayvanny na kina Harmonize.
Ndio.
Lakini mwanzoni kabla ya alipokuwa ya moto ikavurugika na nini na nini, so akapiga mishe zake mpaka kuingia kule. Sasa hivi anashindanishwa na msanii kama Slay na wasanii wengine. Hiyo inafahamika, ipo tu.
Swali hili nalileta sana kwako wewe. Mwanzoni ngoma zako zilikuwa zinapata nafasi kwenye vituo fulani. Umeona eh? Sasa hivi zimequit. Kwa hiyo unachezwa upande mmoja tu. Hiyo kwako wewe inakuathiri vipi au unaipokeaje?
Kwanza mimi katika msanii ambaye sijawahi kupata bahati nyimbo zangu kupigwa media sana mimi.
Okay.
Mimi nilikuwa natamani sana hizo media ambazo wanasema wewe wazipigi nyimbo zetu, zipige nyimbo zangu. Unaona bwana, lakini ilifikia wakati unajua Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima yote. Binadamu akikufanya la kushoto atakupa la kulia.
Ndio.
Kuna sehemu tu kupitisha. Mimi nilikuwa natamani radio zipige nyimbo yangu shikiliwe kidede kama Lavalava nyimbo yake imetoka na lakini haikubahatika. Kwa hivyo migogoro kama ndio vitu ambavyo vinasemekana, mimi mwenyewe navisikia hivyo hivyo. Vikatokea, lakini mwisho wa siku street, unajua mtaa kama una mtaa, yani kama mtaa huwa unazungumza ukweli, kama una talent ya ukweli wanakupokea. Kwa hiyo mtaa tu ukaamua bana Lavalava tumpe kicheo. Basi mimi ngoma zangu hata nikikaa YouTube zinaenda tu. Kwa hiyo hata ukinipiga wewe mimi nashukuru sana. Au wengine basi tu sio majaliwa yetu. Yeah.